Kulikuwa na kizaazaa katika mtaa wa Tanas mjini Nakuru baada ya mwanamume mmoja wa umri wa miaka 56 kukwama alipokuwa akila uroda na shemeji.
Mtaa wa Tanas mjini Nakuru, umati mkubwa wa watu ambao wamefurika kujionea kiroja. Mume na shemejie wamefunikwa kwa shuka wakipelekwa kwa mganga ili watenganishwe baada ya jembe kukwama topeni. Baba wa watoto watano amegeuka kuwa kalameni aliyekumbwa na masaibu alipofumaniwa katika chumba geni akiwa amekwama na dadake mkewe. Walikuwa hawawezi kuachana baada ya kitendo cha kujamiana. Wahudumu wa chumba geni walivutiwa na kilio cha wawili hao ambapo walilazimika kuvunja mlango na ndiposa waligundua kisima kimeingia paka.
Alifikiria sitamshika, alifikiria sitamshika.
Margaret Nabwire ambaye ni mke wa mwanamume huyo aliwaambia wanahabari kwamba aliamua kutafuta usaidizi wa mganga baada ya kugundua kwamba mumewe si mwaminifu tena kwake. Na kweli mtego wake umemnasa dadake. Mtego huo ulimgharimu ada ya shilingi 40,000. Nabwire alieleza kuwa mumewe aliondoka mjini Kisii wiki iliyopita akidai kuwa ameenda Mombasa kununua gari baada ya kuuza shamba. Alisema kwamba ni jambo la aibu kuona kwamba mumewe alikosa kujali hatima ya familia yake na badala yake akafika mjini Nakuru kujistarehesha. Nyumbani kwa mganga huyo, wawili hao baada ya kupakwa dawa waliweza kutengana huku wakiomba msamaha baada ya kufedheheka. Mwanamume huyo ambaye alizuiliwa na maafisa wa polisi anatakiwa kulipa yeye ada kwa mganga kwa huduma ya kumtenganisha na mchumba wake wa muda ambaye ni shemejie.
Asante mke wangu.
Fedheha. Lolani Kalu, NTV.